Mimi kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji wenzangu, morali ya wachezaji ni kubwa. Kila mchezaji mmoja ana hali, kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, kwa hiyo morali ni kubwa. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wa Mashujaa, wapenzi wote kutoka sehemu mbalimbali za Kigoma hii wakaribie kuja kuisapoti klabu yao. Tunaamini tutawafurahisha siku ya kesho.
Kuna chochote mnachokiona kipya ukilinganisha na kiwango chenu kabla ya ligi kusimama na sajili mpya na mnapoanza mnakwenda kuanza mechi ya kesho? Kuna chochote mnachokiona kiufundi kipya?
Ya, kiufundi timu imebadilika, benchi la ufundi pamoja na uongozi wamejaribu kurekebisha sehemu ambazo zilikuwa kidogo zina shida, wameweka sawa. Kuna maingizo mapya kama mwalimu alivyosema, wameongezeka katika timu yetu, kwa maana timu imezidi kujengeka na imeimarika zaidi. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo.
Ni mechi inayotolewa macho sana na wapenzi wa soka hususan mkoa wa Kigoma, lakini pia Tanzania nzima. Kwenu ninyi kama wachezaji, inayotengeneza katika hali ya namna gani kuona kwamba mechi inayotazamwa zaidi wa Kigoma na naamini watajitokeza kwa wingi kwa sababu wanajua ni mechi kubwa, inawatengeneza hali ya namna gani kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji, kwetu sisi kwanza tumepokea ni mechi kubwa, na naamini katika ligi tunavyocheza hususan vilabu vyetu sisi vidogo tunavyokutana na timu kubwa, kila mchezaji huwa anatamani kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tumeipokea kama mechi kubwa, na sisi tupo tayari kucheza mechi kikubwa kama ilivyokuwa kubwa.
Na changamoto yoyote kwenda kukutana na Simba kama wachezaji binafsi mnavyojiandaa?
Kwa upande wetu sisi changamoto hakuna, kwa sababu klabu ni kubwa, isipokuwa tunacheza wote ligi moja. Kwa maana hiyo hakuna changamoto ya aina yoyote.
Mechi kama hii inawapa hamu kiasi gani kuona mnatamani kuzicheza mechi kama hizi ambazo zinatolewa macho na wapenzi wa soka wengi?
Mechi kama hii inatupa hamu kwa sababu kama nilivyokuambia awali ni mechi kubwa ambapo tunaamini vilabu vyetu viwili ndio vilabu vyenye wapenzi wengi. Kwa hiyo tunaamini kesho kunakuwa msisimko ni mkubwa, watu ni wengi kutoka sehemu tofauti, mechi ni kubwa. Kwa maana hiyo tunakuwa tunatamani kucheza mechi kama zile, ikiwezekana hata kama ni kila siku au kila wiki, hilo halina shida.
Ahadi yenu wachezaji kwa Wanatanganyika, kwa maana mashabiki wa Mashujaa, lakini pia wapenzi wa soka mkoa wa Kigoma.
Hali iko kubwa. Washabiki wetu na wapenzi wetu Kigoma bado wanatuamini kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo basi tunawaomba kesho wajitokeze kwa wingi, tunawaahidi kwamba hatutowaangusha.
Kuna motisha yote ambayo imetoka kwa viongozi ili kuwaboost kuelekea kwenye huu mchezo?
Hilo sitaweza kukujibu. Motisha ipo.
Sawa. KINDAMBA, Lake Tanganyika ukiangalia Simba ametoka katika mchezo mmoja toka vilabu vya Kigoma vimeanza kucheza na wanaimani mechi za Simba ama Yanga ni mechi ambazo kwao wanaona kama ni za wanahitaji kupata matokeo zaidi kwa wachezaji.
Ndio.
Hiyo hali na historia ya mkoa wa Kigoma kwa hivi vilabu nafikiri inaweza ikawafanya kuwa na kitu cha tofauti kabisa, kuendeleza heshima ya Lake Tanganyika.
Kwa namna moja au nyingine heshima ya Lake Tanganyika ni lazima iendelee kutokana kama na historia ulivyozungumza wewe. Kwa hiyo Simba wanakuja Kigoma, wanaamini wanakuja katika moja ya kiwanja kigumu kupata matokeo. Kwa maana hiyo ni surprise kwao, lazima wakutane na ugumu kwa siku ya kesho. Sio rahisi kupata matokeo.
Labda swali la mwisho kwangu kwamba kwa namna mnaiona Simba kama ni kubwa, lakini mmewahi kuifunga ikiwa mkiwa ligi daraja la pili.
Ndio.
Haiwapi urahisi kwamba sasa wakati huo na nyie mkiwa vizuri zaidi ni rahisi tu kuwafunga pia?
Hapana, katika mpira hatuendi na rekodi kama hiyo unavyosema, kwa sababu mwaka ambao Mashujaa ilifunga Simba ulikuwa ni mwaka mwingine, wachezaji walikuwa ni mwingine, na hichi ni kipindi ni kingine, wachezaji ni wengine. Baina ya timu zote mbili zimebadilika, kwa tunawaheshimu Simba kwa ukubwa wao, ubora wa klabu yao, kwa tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri kwa siku ya kesho.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, tunawaomba waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao. Tunaamini hatutawaangusha.